Nyakati ngumu ni kipimo cha imani yako na upendo wako na uaminifu wako mbele za Mungu. Mungu anaweza akaachilia maono ndani yako. Maono hayo yanaweza yakawa ni biashara, maono hayo yanaweza yakawa ni mambo ya ndoa, maono hayo yanaweza yakawa ni kazi, kitu chochote kilichobeba mapenzi ya Mungu. Lakini wakati umepokea hayo maono, vita kubwa ikainuka, upinzani mkubwa ukainuka, maadui wakainuka. Haina maana ya kwamba maono hayajatoka kwa Mungu, haina maana ya kwamba Mungu hayuko hapo. Hii inaashiria ya kwamba kuna hatua ambayo Mungu anataka uende. Kama hautaki kukutana na nyakati ngumu, ujue ni sawa na kusema sitaki kuishi duniani. Kama hauko tayari kukutana na nyakati ngumu, it means hauko tayari kuona mabadiliko yoyote kwenye maisha yako. Nyakati ngumu ni njia, nyakati ngumu zipo kukuvuta wewe kwa Mungu. Majaribu yanapokuja, ndipo wewe unapotakiwa utafute muda wa faragha, muda wa ziada zaidi mbele zako na Mungu. Tuna changamoto kubwa leo, majaribu yanapokuja tunakata tamaa,